Takribani madaktari 200 kutoka katika hospitali za serikali, hospitali binafsi pamoja na taasisi za kiafya wataendesha zoezi la upimaji wa afya bure kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa siku 5 kuanzia Jumatano Septemba 6 hadi Septemba 10 katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewaambia waandishi wa habari pamoja na baadhi ya madaktari kutoka hospitali za serikali na binafsi kwamba taratibu zote za zoezi hilo zimekamilika, hivyo amehamasisha wananchi kujitokeza katika zoezi hilo ambalo pia litakuwa na madaktari bingwa wa magonjwa yote.
Tunawakaribisheni siku ya Jumatano tarehe 6 mwezi huu, maana yake kesho kutwa, katika viwanja vyetu vya Mnazi Mmoja kuanzia asubuhi kwa siku 5, maana yake mpaka siku ya Jumapili. Lengo ni kukuhudumia wewe mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na kukuhamasisha uwe na utamaduni wa kupima afya yako. Kufanya hivyo kuna kurahisishia wewe kuendesha maisha yako kwa gharama nafuu zaidi na kuondokana na magonjwa ambayo ungeweza kuyaepuka endapo ungeweza kupata taarifa mapema.
Baadhi ya magonjwa yatakayohusika katika upimaji huo ni pamoja na tezi dume, kansa ya titi na shingo ya uzazi, shinikizo la damu pamoja na magonjwa yote yasiyopewa kipaumbele ambayo yamekuwa yakisababisha athari kubwa kwa binadamu. Aidha, Bwana Makonda ameelekeza kutolewa tiba bure kwa wale wote watakaobainika kusumbuliwa na magonjwa yatakayobainika.
Pewa huduma bure basi kwenye hospitali husika, kama ni TMJ, kama ni Aga Khan, kama ni Ocean Road, kama ni Muhimbili, kama ni JK, Jakaya Institute, kokote kule, pamoja na Amana, Mwananyamala na Temeke nao wamejipanga kuwapokea. Lengo tuwahudumie na tuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anayekufa kwa kukosa huduma ya afya, bali ni Mungu tu ameamua kukuita pale ambapo madaktari wote watakuwa wameshindwa.
Kwanza kabisa kuna hospitali zetu za serikali za kitaifa, Muhimbili, Jakaya Kikwete, kuna Ocean Road, lakini pia kuna hospitali zetu za mkoa wa Dar es Salaam, Amana, Mwananyamala, Temeke pamoja na manispaa zake zote. Tuna chama cha wenzetu ambao wanahusika na magonjwa yasiyoambukizwa, yani TANCDA, kuna hospitali ya TMJ, kuna Regents, kuna Aga Khan, kuna Imilife, kuna Besta Diagnostics, kuna chama cha watoa huduma binafsi au wanaitwa AFTA. Hawa wote tutashirikiana kwa pamoja kuweza kuhakikisha kwamba kila mwananchi atakayefika viwanja vya Mnazi Mmoja atapatiwa huduma anayostahili, na yule ambaye ataonekana kwamba anastahili kupata rufaa atapewa rufaa kwa wakati unaotakiwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.